Platnumz na Mabantu. But first of all, make sure you go listen to University EP and hawa watu wamejipanga kwelikweli, rafiki yangu. Alafu mimi yani favorite, yani I'm a big fan of them.
Sana.
Na yani ni miongoni mwa vijana ambao wana talent sana nchini.
Asante sana.
Na tuna nyimbo mimi na wao, na nyimbo yangu mimi nimewashirikisha, so I think you can tell from me kuwashirikisha wao namaanisha kwamba watu wabaya sana, na ni miongoni mwa ngoma ambazo zitatoka mwaka huu. Ngojea Ramadhani tuisha, yani Ramadhani ikishaisha ni hapa kaliki. So tunashukuru sana kwa kunifanyia verse katika nyimbo yangu.
Kasi pro.
Wameua sana, tumefanya nyimbo mbili sio moja.
Bless sana.
Hilo nyimbo ya pili.
Bless for sure. For sure.
Lakini apart from that, tena mkasikiza University EP yao, let's go support them.
Asante sana.
Yeah, I love them.
Mwana Hasbillion, miongoni mwa stori kubwa ambazo nimezipokea siku ya leo ni stori ya msanii kutokea WCB, the CEO himself.
Asante sana.
Wenyewe wanamuita mfungua chords za mafanikio kwenye ulimwengu wa muziki nchini Tanzania. Diamond Platnumz ameshare na sisi video ambayo inamuonesha akiwa na wasanii kutokea Mabantu ambao wanafahamika kama Mabantu wenyewe, yaani wasanii wawili ndani akiwemo Twa pamoja na mwenzake. Diamond ameweza kuweka wazi ya kwamba kuna kolabo inayokuja baina yake na wasanii hawa wawili, na Watanzania wakae tayari kuweza kusikiliza goma zito ambayo inaenda kufanyika na watu hao wawili ama watatu. Wawili kwa kumaanisha Mabantu na Diamond Platnumz, watatu kwa kumaanisha idadi ya watu, Diamond Platnumz na wasanii wawili wa Mabantu. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha Mwana Hasbillion namsogeza na kumweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Baada ya kufanikiwa kuipata hii pia nikasema sina budi kumsogezea Mwana Hasbillion ili naye aweze kuwa sehemu ya watu ambao wanatambua kila ambacho kinaendelea. Kwa hiyo hata hii kolabo ni miongoni mwa kolabo ambazo hauna budi kutambua ya kwamba zinakuja at any time t. Endelea kuwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine nyingi ambazo nitakuwa nimezipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unahisi ngoma hii itavunja rekodi ya ngoma zingine ambazo Diamond Platnumz tayari ameshaziachia? Ikumbukwe anayo Yatapita ambayo watu wanaulizana Yatapita ende wapi, lakini pia anayo My Baby, moja kati ya ngoma ambazo zinafurahisha za mahaba, zinasikilizika majira ya night, lakini pia hata mchana sehemu yenye utulivu. Lakini anaye Zuena aliyebadilika, ngoma tatu tayari. Je, Mabantu watavunja rekodi ya ngoma hizi? Niambie kwa njia ya comment.
Platnumz na Mabantu. But first of all, make sure you go listen to University EP and hawa watu wamejipanga kwelikweli, rafiki yangu. Alafu mimi yani favorite, yani I'm a big fan of them.
Sana.
Na yani ni miongoni mwa vijana ambao wana talent sana nchini.
Asante sana.
Na tuna nyimbo mimi na wao, na nyimbo yangu mimi nimewashirikisha, so I think you can tell from me kuwashirikisha wao namaanisha kwamba watu wabaya sana, na ni miongoni mwa ngoma ambazo zitatoka mwaka huu. Ngojea Ramadhani tuisha, yani Ramadhani ikishaisha ni hapa kaliki. So tunashukuru sana kwa kunifanyia verse katika nyimbo yangu.
Kasi pro.
Wameua sana, tumefanya nyimbo mbili sio moja.
Bless sana.
Hilo nyimbo ya pili.
Bless for sure. For sure.
Lakini apart from that, tena mkasikiza University EP yao, let's go support them.
Asante sana.
Yeah, I love them.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike